Wakati ambapo mataifa yote duniani yakiongozwa na sheria, lakini leo hebu lifahamu taifa tulivu zaidi duniani linalofuata sheria za Kiislamu. Brunei imekuwa ikitazamwa na ulimwengu juu ya uamuzi wake wa kutekeleza sheria za dini ya Kiislamu pale ambapo mtu atakutwa na kosa la uzinzi au uasherati, ingawa ndani ya nchi hiyo kila kitu kinaonekana kuwa shwari na ipo kimya mno. Mtazamo wa kwanza ulikuwa katika mji wa Singapore. Barabara zimejengwa kwa mpangilio na kufanya mji uvutie, huku miti na majani yakiupamba mji huo. Bandar Seri Begawan anasema mji mkuu wa Brunei uko salama, una utulivu na kila mtu anafuata utaratibu. Kuna ishara kubwa ya maneno ya Kiarabu na picha za watu maarufu wakiwa wamefuga ndevu zikionyesha mwonekano wa Sultan Hassanal Bolkiah ambao utakuthibitishia kuwa umefika Brunei. Nchi hii ni miongoni mwa nchi chache duniani zinazofuata mfumo wa kifalme. Sultan ana mamlaka kamili ya utawala na hasaidiwi na bunge wala wanasiasa. Yeye ndiyo waziri mkuu, waziri wa mambo ya nje, waziri wa ulinzi, waziri wa fedha na kiongozi wa dini ya Kiislamu nchini Brunei. Neno lake ndiyo sheria, kwani dini ya Kiislamu ndiyo nguzo ya uongozi nchini humo. Nchi hiyo ambayo ilikuwa koloni la Uingereza mpaka mnamo mwaka 1984 pale ambapo sultani aliikomboa na kuifanya kuwa himaya ya Kiislamu. Utamaduni wa dini ya Kiislamu bado unaendelezwa miongoni mwa watu wa Brunei kama falsafa ya kitaifa na kama panavyotambulishwa na serikali ya nchi hiyo. Elimu ya sheria na miongozo ya Kiislamu pamoja na mfumo wa utaratibu wa kifalme unapaswa kufuatwa na kuheshimiwa na kila mmoja. Hakuna ambaye anaweza kupinga, ingawa si watu wote wa Brunei ni wanaasili ya Malaysia, na asilimia 80 ya idadi ya watu katika nchi hiyo Waislamu ni wachache kuliko idadi kubwa ya watu wa Indonesia. Tangu taifa hilo lipate uhuru, Sultani ameifanya nchi hiyo kutekeleza masharti ambayo yanapatikana kwenye sheria ya Kiislamu. Dominic Muller ni mtaalamu wa dini ya Kiislamu huko kusini mashariki mwa Asia kutoka taasisi ya Social Anthropology huko Halle, Ujerumani, na yeye ni miongoni mwa watu ambao wamesoma kwa ukaribu juu ya Brunei. Anasema ya kwamba Sultani aliweka juhudi za kuigeuza nchi hiyo kuwa ya kidini zaidi katika karne tatu zilizopita tangu alipofanya ziara yake ya kwanza huko Maka mnamo mwaka 1987. Tangu wakati huo amekuwa akiweka mkwazo wa kuanzisha sheria za Kiislamu ambazo Mwenyezi Mungu alitaka zifuatwe ili baraka ziendelee kuwepo na hata baada ya kifo. Serikali inafuata maelekezo ya kiongozi huyo wa kidini. Ushawishi wa dini ya Kiislamu hauwezi kupingwa nchini humo. Viongozi wake tayari wameuambia utawala huo wa kifalme wa muda mrefu kuwa lazima kila mtu afuate sheria za Mwenyezi Mungu kama zinavyoelekeza. Mwisho wa kumnukuu Dominic. Bwana Muller aliongeza kuwa anafikiri sultani anaona jambo hili kuwa lake binafsi. Labda kuna wakati ambapo ataona kuwa kuna haja ya kuwa na wanasiasa watakaohitaji kumuunga mkono ili kuhakikisha kuwa sheria za Kiislamu zinatekelezwa na wengine wakiwa wanapinga uhalali wa utawala huo. Brunei haijaruhusu mtu yeyote kupinga na hakuna uhuru wa kufanya hivyo tangu uhuru upatikane katika taifa hilo. Vyombo vya habari pia haviwezi kutoa taarifa zozote kwa uhuru katika taifa hilo tangu mnamo mwaka 2016. Sheria kadhaa ziliwekwa ili kuzuia serikali kukosolewa, hivyo kuwafanya hata waandishi wa habari kupata wakati mgumu kutembelea taifa hilo. Watu wa taifa hilo ni wakarimu kiasili, lakini hawawezi kuelezea chochote juu ya sheria ambazo zinatekelezwa katika taifa lao. Wamezoea maisha hayo. Kiongozi mmoja wa kundi moja la Kiislamu alisema ya kuwa hakuna anayeamini kuwa sheria mpya ya adhabu ya kifo inatekelezwa, lakini wananchi wa hapo wamegawanyika katika kuielewa sheria hiyo inavyotekelezwa kwa watu wenye mapenzi ya jinsia moja. Kama mtu mwenye mapenzi ya jinsia moja hajionyeshi au hajitangazi, basi sheria haiwezi kumfikia. Nikinukuu, hatujakosa mahitaji yetu muhimu, aliongeza ya kwamba hatujakosa ujira wala kupata elimu. Kwetu maisha ni mazuri na yapo kawaida. Ingawa na hofu ya kuwa watu wengi wataanza kuwa na hofu juu ya sheria hiyo mpya ya kunyongwa. Kwa uchache, hivyo ndivyo lilivyo taifa la Brunei, taifa tulivu duniani linalofuata sheria za Kiislamu. Una nafasi ya kuniandikia maoni yako pia kupitia comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele iliyo mbele ya neno subscribe ili usipitwe na chochote kipya kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ Online.